Naleshukuru Mungu na apelaga.
Wachaga wenzangu na mimi Mungu awabariki. Kama hujaelewa piga tu makofi. Asifiwe. Na lepelaga na pelaga. Haleluya.
Amen.
Wote waliocheka wanajua nilichokisema. Ambao wanashangaa wanajua nimesema vizuri, kumbe nimekosea. Mungu awabariki sana. Binti, unamwambia nini wale wanaokusikia kile Mungu ametenda kwa ajili ya mama yako?
Wale wanaonisikia waamini tu na wakimbilia hapo madhabahuni watapona.
Amen. Mungu akubariki sana. Na wewe ulikuwa na shida gani? Au wewe ya kwako bado?
Shuhuda yangu mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo
Na limekusumbua kwa muda gani?
miaka 15.
Miaka 15.
Ndio.
Na ulipofika hapa na wewe Mungu amekutendea nini?
Nilipofika hapa sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Maana kwa mwezi nilikuwa naumwa zaidi ya mara 5, naenda hospitali kupimwa. Yaani nilikuwa nahangaika sana,
Yaani maana yake kwa mwezi unaenda hospitalini mara 5.
mara 5.
Na baada ya kufika hapa nini kimetokea? Umeenda mara ngapi hospitalini?
Baada ya kufika hapa sasa hivi sijaenda hospitali.
Na halijakuuma tena.
Yes.
Na tumbo halisumbui sasa hivi kama ilivyokuwa inasumbua zamani. Maana yaani ilikuwa hata nikitembea, hata nimeenda sehemu mahali, nikifika kule tumbo linauma maumivu makali, nazidiwa, siwezi kutembea mpaka nitafute mtu anibebe anipeleke nyumbani.
Jamani, nani anayetenda?
Yesu.
Manake hata kama na wewe umefika kuna kitu unahitaji Mungu atende. Jambo ulilonalo ni kumwamini huyu Mungu tunayetangaza habari zako, utatoka na muujiza. Kwa ajili ya wale ambao imani zao zinamtarajia Bwana afanye kitu kwao.
Amen.
Kama ukiona huyu anashuhudia mama alikuwa alipata shida ya mguu na akaanza kupata vidonda, alipofika amepona, alikuwa anaumwa miaka 15, kwa mwezi anaenda hospitalini mara 5, tangu amefika hapa hajaenda tena. Maanake kile ambacho unatamani Mungu atende, ukiinua imani utapokea majibu katika jina la Yesu. Mpigie makofi anapokwenda kukaa.
Amen.
Makofi kwa Bwana.
Wow, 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 wow.
Kuna kingine?
Kwa lingine nilihangaika sana hadi kwa waganga nilienda, nilipewa vitu hivi hapa niwe nakaa navyo nitapona.
Maana ulipokuwa na nani wakati unahangaika tumbo unafanya, maana ulienda kwa waganga wakakupa na vitu.
Nilienda hadi kwa waganga.
Hiyo ndio walisema ni nini sasa?
Walinipa hivi vitu niwe naweka chini ya kitanda nitapona.
Lakini bado haukupona.
Bado sikupona, nimehangaika sana, nimeteseka sana tu. Mume wangu akaniambia, wewe mke wangu, haya matatizo yako mimi nimechoka, inabidi tuende kwa Mungu.
Bwana. Jamani, nani anayetenda?
Yesu.
Yaani waganga wanambebesha nani na nini waweke kwenye nani, lakini ngoma inagoma. Anafika hapa Mungu ulitumia nini na nini mpaka ukafunguliwa na mpaka sasa unasikia amani kabisa, furaha na unajisikia
Nilitumia maji na mafuta.
maji na mafuta.
Ndiyo.
Lakini alienda kwa waganga wakampa au anaweka chini ya kifungu.
Yes.
Waganga mimi najua mna akili nyingi sana. Unajua waganga nawapenda. Cha kwanza wanakupiga chale kubwa na wembe bubutu. Cha pili wanakupa adhabu ambayo ni adhabu kweli kweli. Mkisema adhabu mnazozipata, utasema kwa kweli waganga wametutesa. Wangapi wanaenda kwa waganga? Unyoshi mkono wakati na unaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Waganga kwa kweli Mungu awabariki sana. Wakija waganga mwe mnawakata machale makubwa na wembe butu ili waache kuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Utukufu tunamrudishia Mungu.
Amen.
Hata wewe kuna watu niko naona hapa wako wanne. Wako na ilizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wanafikiri hilo zo ilizi zitawasaidia. Lakini Mungu ananiambia hivi, leo ukitoka hapa, ukitoka na hiyo ilizi bila kuisalimisha, maisha yako yanaharibika.
Yes.
Umenielewa? Kama umenielewa punga mkono wako namna hii.
Yes.
Nimeona watu wanne wako na ilizi. Amen. Na zimefunga maisha yako.
Amen.
Zimefunga hatima yako. Mungu ananiambia unatakiwa hizo ilizi uzisalimishe ili utoke hapa na baraka zako, maana leo ni siku yako.
Amen.
Ukikaa nazo maana yake umeharibu muujiza.
Yes.
Maana kama ungekuwa unanielewa ungekuwa umeshakimbia ili utembelee neema. Sasa unajiuliza kama watanijua, mimi nakujua, tunaweza nikakupoint. Yaani kama ipo wewe kimbia tu na ilizi, maana yake inakutesa tu, haina msaada. Mungu akubariki wewe unakuja kuisalimisha. Bado ni neema kwa ajili yako. Ukiona Mungu anafunua na watu wanasaidika, maana yake ujue ni wakati ambao na wewe kama umekuja nayo kimbia. Nikwambia nimeona watu wanne, kimbia kabisa. Wala usijifiche. Mungu ameonyesha watu wanne. Na kama yaani wala usijifiche, ni kimbia kwa sababu Mungu atakusaidia. Ni baraka kwa ajili yako.
Kuna mmoja yuko anajikaza, usijikaze, kimbia tu, Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia. Maanake unapochukua hatua ya uaminifu ndio unamruhusu Mungu ili aendelee kukuhudumia zaidi. Maanake hicho ni kifungo ambacho kinasababisha usione baraka ambazo Mungu amezikusudia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama,
Nilikuwa naumwa tumbo na mkono ulikuwa unanisumbua.
wakakupa hirizi.
Ndio wakanivalisha mabangili yale ya nani na shanga wakanivalisha hivi hapa nimevileta.
Na wewe umevileta.
Ndio. Haya hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona hivi ujue Mungu anawapenda, anataka wasaidie. Wewe kama unajikaza, endelea kujikaza. Lakini na uhakika na Mungu ninayetangaza habari zake ni Mungu mwaminifu. Wale wote ambao huwa wanachukua hatua ya uaminifu, Mungu anawatendea miujiza.
Amen.
Tena anawatendeaga miujiza mikubwa.
Amen.
Na baada ya hapo tumbo ulipona haukupona?
Sasa hivi tumbo halinisumbui, naendelea vizuri.
Baada ya kutumia hirizi au baada ya kuja kanisani?
Baada ya kuja kanisani, maana haya nimetumia muda mrefu lakini sijaona mafanikio yoyote.
Yaani ulitumia muda mrefu hayakuweza kukusaidia. Lakini ulipokuja hapa Mungu amekuponya na tumbo limepona.
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Mama, wewe hirizi yako iko wapi?
Niliacha nyumbani.
Unaiacha nyumbani.
Nitakuja nao Jumapili.
Ndio maana mnatakiwa mjue kwamba mnapokuja kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, hebu unasema mtaileta Jumapili. Wewe tuweke tu hapo. Hivi maana yake umeshasalimisha kwamba uko unahitaji Mungu akusaidie. Maana yake unapona kabisa. Leo ni siku yako, halitakuumaga tumbo tena.
Amina.
Mwanangu, kitu kingine ulichonacho ambacho ni maanani hayo ya kutumia madawa yote uyasalimishe, alafu baada ya hapo ufungulivu utakamilika kwako.
Nitayaleta Jumapili na mimi ninayo hayo mengi tu.
Yote. Bwana. Sasa wewe siku zote mimi napata shida na kuombea. Unayo mengi mpaka unataka unani mtu anakweli wanangu.
Si ulikuwa uniambie nifanyeje?
Kwa hiyo nasubiri nikwambie kwanza. Sasa kuna wengine mna vitu, mna madawa mengi yanazuia maisha yenu. Na wewe unatakiwa uyasalimishe ili Mungu akusaidie. Usisubiri kila kitu nikwambie. Wakati mwingine jua mwenyewe tu kwamba hiki kitu nilicho nacho, unapoguswa na neno la Mungu kisalimishe ili Mungu akusaidie. Wale ambao mko na madawa msimame. Mungu ana madawa nyumbani mengi mengi, mnatakiwa myasalimishe. Maana huu ni mwaka ambao tunaenda kwa level ambazo tunapofika mwezi wa 12 tutakuwa na ushuhuda ambao utasababisha watu wamtafute Mungu wetu. Si kwa sababu tunajichanganya, kwa sababu tumekaa vizuri na Yesu. Amen. Mungu anawasaidia. Maana yake ukiona hivi Mungu ana mpango wa kuwasaidia. Mna mizigo ndani inawatesa. Mnakuja kumtafuta Yesu na Yesu anatamani awasaidie, lakini anapotaka kuingilia kati maisha yenu anakuta kuna mizigo, anakuta kuna namna ambavyo anazuiliwa, na ndio maana mateso hayawaachi, ndio maana mnaendelea kuhangaika. Lakini sisi tunatangaza habari za Yesu ambaye anatenda papo kwa papo.
Yes.
Unaposema Yesu leo niko tayari unihudumia na kuhudumia, hapo unakuwa na ushuhuda.
Yes.
Yaani ukiamua tu kwamba nahitaji huyu Yesu anitendee, maana yake ni kwamba anatenda na utaona baraka za Mungu. Utaona namna ambavyo Mungu atabadilisha maisha yako. Utaona namna atakuondolea mateso. Utaona Mungu namna atakavyobariki, namna ambavyo Mungu atakuwa baba yako na wewe utakuwa mwana. Ukimwomba chochote hata kunyima. Lakini sasa ukiona mizigo wanangu, jamani. Bwana asifiwe. Na unajua maisha ni jukumu lako. Usimwangalie mtu mwingine kwa sababu mzigo ulionao hakuna mtu anakusaidia. Tabu ulionayo hakuna mtu anayekusaidia. Lakini Mungu anajua, ili awe sababu ya wewe kujitwalia utukufu ndani yake. Sasa sikiliza wanangu, niwaambie. Hivi tu mmeamua kwamba mnataka kila kitu mkirudishe. Ni moyo wa ushujaa, lakini ni moyo wa utayari wa kumhitaji Mungu awasaidie. Mungu ninayemtumikia, mkivitoa kwa uaminifu, Mungu atawahudumia kwa uaminifu na atabadilisha maisha yenu, na atabadilisha yale yaliyokuwa na watesa hayatawatesa tena. Bwana asifiwe.
Amen.